Inamhusu Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambaye ametoa taarifa kuhusiana na jeshi la Israel kumuua mrithi mkuu wa kundi la Hezbollah. Waziri Mkuu wa Israel amesema katika taarifa yake Jumanne kwamba jeshi la nchi yake limemuua anayedhaniwa kuwa ni mrithi wa kiongozi wa Hezbollah aliyeuawa na Israel Hassan Nasrallah, ambaye aliuawa katika shambulio la Israel kule Beirut mnamo Septemba 27. Huyu aliyeuawa sasa ambaye ni mrithi ni Hashim Safieddine ambaye alikuwa ni binamu wa Nasrallah na afisa mkuu wa kundi hilo, na alitarajiwa kuchukua nafasi ya Nasrallah. Haijasikika tangu wiki iliyopita wakati Israel ilipoanzisha mfululizo wa mashambulizi makali ya anga kwenye kitongoji cha Beirut ambacho ni ngome ya Hezbollah. "Tumeshusha uwezo wa Hezbollah," Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anasema katika ujumbe wake wa video ulioelekezwa kwa watu wa Lebanon. Anasema tuliondoa maelfu ya magaidi ikiwa ni pamoja na kiongozi wa Hezbollah Nasrallah mwenyewe na mbadala wa kiongozi huyo ambaye ni mrithi wa Nasrallah badala yake. Hakukuwa na majibu ya haraka kutoka kwa Hezbollah ambayo kwa kawaida yamethibitisha kifo cha watu wake hao wote wawili wakuu. Netanyahu amesema ya kwamba Israel itafanya chochote kinachohitajika kuwarejesha watu wa Israeli katika makao yao salama kaskazini mwa nchi ambako wamekuwa wakikabiliwa na mashambulizi ya roketi ya Hezbollah tangu Oktoba 8 ya mwaka 2024. Takriban watu 49 wameuawa katika upande wa Israel na katika mpaka kutoka mwaka uliopita. Zaidi ya watu 500 wameuawa upande wa Lebanon katika kipindi hicho. Israeli ina haki ya kujilinda. Israeli nayo ina haki ya kushinda na Israeli itashinda, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema katika taarifa yake aliyoitoa. Na mpaka sasa Hezbollah bado haijathibitisha taarifa za kuuawa kwa mrithi wa Nasrallah ambaye naye pia aliuawa na jeshi la Israel. Kwa hiyo huenda kundi la Hezbollah likawa limepata machungu mara mbili ya viongozi wake wakubwa wote wawili kuuawa kwa wakati mmoja na jeshi la Israel.